Huku takriban wanafunzi milioni 1.3 wa gredi ya sita chini ama nchini wakitarajiwa kujiunga na sekondari ya chini mwaka ujao, wazazi wengi bado wanaendelea kulalamikia mpango wa CBC, hasa wanaotoka katika maeneo ambayo hayana maendeleo. Hata hivyo, wazazi wengine wanasema kuwa mfumo wa CBC umewasaidia kuweza kuhusika katika masomo ya watoto wao kwa kina. Helena Ura sasa naarifu.
Mfumo mpya wa CBC nchini unaendelea kupokea hisia tofauti, huku wazazi wengine wakiendelea kuupongeza na wengine wakisema kuwa wamesukumwa ukutani na wangependa serikali kufutilia mbali mfumo huo wanaosema una changamoto nyingi.
Saa hii inatuvutia zaidi kwa watoto, tuwakaribie zaidi. Tulikuwa mi kama mfano, mimi nilikuwa naona sina ukaribu na mtoto, lakini mambo mengi yamekuja ya kuwa ni concentrate na mtoto, anataka hiki, anataka hiki, ni concentrate. Lakini ugumu tu ni pale yale mambo yenye wanaitisha, wakati mwingine ni challenge fedha.
Hii CBC hii na sisi unaona venye nimesota inatuchallenge kweli, tunaenda nalo, lakini kama serikali ingetugeuzia mipango fulani, haki ya Mungu na sisi kidogo tungetulia haki.
Msaidizi mkuu wa elimu katika kaunti ya Tana River, Wachu Telita, amewahimiza wazazi kuwa na subra japokuwa mfumo huo una changamoto. Huku seneta mteule wa Tana River Danson Mungatana akisema kuwa japokuwa mfumo huo una faida yake, utekelezaji wake una matatizo.
If we are going with this system, how are we going to make it practical? Because it's unfair that every day I come from home as a father or a mother, I've been struggling to make a living for my child. Then I come home to sit down to make a cape with the child again.
Katika kaunti ya Kirinyaga, wazazi wamehimizwa kuunga mkono serikali ili kuhakikisha kuwa mfumo wa CBC unatekelezwa katika njia mwafaka, haswa wanafunzi wanapojiandaa kujiunga na sekondari ya chini. Katibu katika Wizara ya Elimu Fatma Chege amesema kuwa ni jukumu la wazazi kuhakikisha kuwa mfumo huo utakuwa na mafanikio. Helen Aura, NTV.